Kuna muda niko kwenye tatizo na sijui nimeingiaje.
Yaani huku uliponielekeza huku nimetokea chooni. Hivi. Yaani bado nipe maelekezo vizuri ndugu yangu. Yaani sielewi hapa nilipotokea, yani sioni kama kuna sehemu ya nyumba.
Nani unamtafuta?
Samahani, samahani, samahani. Kuna mtu bwana hapa amenielekeza nije.
Huku sogea kidogo huko wanaweza kukukamata.
Kuna mtu hapa amenielekeza ndugu yangu nije kumtengenezea TV. Kwa hiyo sasa hapa amenielekeza nyumba hii, ninyooke na kichochoro hichi, nimekuja mpaka huku sioni.
Kashakulipa?
Bado hajanilipa. Sorry. Sorry. Hapa kuna mtu kidogo nimempata hapa, anaweza akanielekeza akanifikisha mpaka hapo, maana kidogo maelekezo ya simu hatuwezi kuelewana.
Yeah.
Umesema kwa mzee nani? Ah, mzee Majaliwa.
Sawa.
Basi sawa basi, ana toa tu hapo tunakuja. Sasa sikia. Wewe unachomoka? Hiyo laki yangu na nusu niachie hapo. Mimi nikifika tu naichukua tu hapo naangalia matatizo ya hiyo TV tu namalizana nayo na nacheza. Haya, poa poa. Unaga baya bosi wangu. Shukrani sana.
Kwa Majaliwa huku ulikuwa unaenda kupotea. Namba yake ndio hii.
Namba yake ndio hii hapa mzee wangu. Unaweza?
Ah, twende nikusogeze. Twende nikusaidie kidogo.
Nashukuru bwana. Lakini sio kizito bwana hicho, yani ni ile tu ukarimu au sio?
Usiwaze. Eh. Ah, twende.
Wapi?
Twende ni hivi. Huku ulikuwa unapotea kabisa.
Kwani nilikuwa kuelekea chooni.
Nisikilize.
Vipi?
Haya, nisikilize kwa mzee Majaliwa.
Vipi mimi kafika tunaendelea?
Ndio maana nimekuleta hapa kwanza. Sawa.
Nakusikiliza bwana.
Hapa wewe utulie. Mimi ngoja nikaangalia usalama kwanza pale kwa sababu anakuwaga na walinzi walinzi pale mieyusho sana.
Sasa kweli usalama tungeenda wote au kuna tatizo?
Unapokuambia ninamfahamu Majaliwa unielewe, mimi mwenyeji hapa. Yule mzee keshaua watu zaidi ya 10 na ni mafundi. Sasa sitaki na wewe uende kwa wenzio.
Niingie mkenge.
Ndio maana nasema ngoja nikaangalie kwanza mazingira ya mafundi na nini. Mimi ndo ninajua ni wakishakaa sawa na kufuata.
Ah, umetisha mwanangu, mimi hapo nakupa hata ganji mwanangu ukimaliza hiyo kazi.
Unapajua nyumbani?
Pale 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 siwezi kupotea.
Basi swala limeisha. Maana hicho ndo nilikuwa na wasiwasi.
Pale siwezi kupotea hapa mimi nakusubiri.
Ukishapajua kwangu maana yake umepajua, umenijua mimi.
Ndio.
Simu hiyo sasa nifanye naye mawasiliano, atoke nje pale nijue na wapangaji walinzi.
Ah, huyo mzee Majaliwa. Sawa basi.
Sawa.
Namba yake hii hapa. Hii hapa ujumbe.
Ipige kabisa, usije ukaona tena kama mimi labda na miyeyusho.
Hapo tu wewe hapo ongea naye mwambie hapo. Kwa nani kwa
Hapo hapo.
Jamani, kuna binadamu wengine wakarimu jamani. Mtu ananisaidia kila kitu. Ah, yaani msubiri. Apige laki yangu na nusu.
Karibu, karibu sana.
Asante. Asante. Itabidi nikuachie namba, siku nyingine ikizingua unanikutia tu. Haina haja ya kuongea na mzee. Aha. TV inazingua sehemu gani?
Yaani kiukweli hata sijajua, mara tu ni tumeamka nawasha TV na shangaa iwaki. Sijui.
Ah, okay.
Mm.
Ah, naomba keshi basi, maana siwezi nikaanza hata kuangalia tatizo. Maana madaktari wenyewe wana hela ya kumuona daktari. Mimi nimalize kabisa. Ili nijue nafanya kazi nimenyoka hivi. Nimekamilika.
Hiyo 150,000.
Mimi sinaga michezo ya kuhesabu, imekamilika.
Eh, imekamilika 150,000.
Sawa. Ah, sogea basi. Maana unavyoambiwa mtu ni professional. Fungua hii zipo ya juu. Ah, toa hicho kifaa kinachokuangalia.
Hiki.
Eh. Chomoa taratibu. Unajua kazi yake?
Ah ah.
Takuelekeza. Chomoa kingine.
Nichomoe kipi sasa?
Chochote. Hivi vyote navitumia hivi. Hiyo unajua kazi yake?
Ah ah.
Chomoa kingine.
Kwa inabidi tu nichomoe kimoja kimoja.
Eh. Haya. Hivi nikusaidie.
Tatizo ni kubwa sana eh?
Mimi sitaki wasumbue tena hii. Haya.
Shika. Shika hivyo hivyo. Hela mliotoa na hiyo huduma mnayoenda kufanya vinaweza visiendane. Ndio tuone. Shika. Unaona chochote?
Hapana.
Nyie mlifanyaje? Haijadumbukia kwenye maji? Usinifiche, kama umedumbukiza kwenye maji sema.
Kweli?
Haijadumbukia kwenye maji.
Mm.
Nikija nikiangalia vitu vyangu hapa nikute imedumbukia kwenye maji. Aya. Sasa muda wote mbona usemi umekaa kimya? Kumbe li multiplug limeungua hapo nyuma. Ndio maana umeme haufiki juu.
Sasa mimi nilikuwa sielewi hayo mambo.
Ndio ushaelewa sasa. Wewe muwasiliana na mzee, kama ni wewe mwenyewe ndio una hela, lete na hiyo 200,000. Ili kama tunamaliza tatizo tumalize.
Kwa hapo tena inabidi tuongeze 200,000 nyingine.
Maana yake jumla 350,000 tu. Wewe mwambie 350,000 tu.
Oh.
Ili tujue tuna nani.
Basi sawa, ngoja nikamwambie kama ana uwezo wa kutumia kwenye simu akutumie.
Wewe una wasiwasi na mimi kwenye issue ya simu? Eh?
Hapana.
Sasa nakupa umpelekee kabisa, sawa?
Mm.
Umpe maelekezo haya, sawa? Cha kwanza mwambie tatizo kwamba linahitaji shilingi ngapi saa hizi?
200,000.
200,000, sawa? Hela ataweka humu hapa na kuandikia namba juu kama huwezi kukalili, sawa?
Mm.
Shika vizuri. Hii ni Infinix Hot 60 Pro Plus.
Hot 60.
Ina mpaka AI.
Ah.
Umeelewa? Kama kuna kitu chochote unauliza huko.
Oh.
Umeelewa?
AI.
AI. Sawa. Kuhusu swala la chaji inatunza vibaya mno. Hawa Infinix kama unavyowajua. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo akitaka na yeye kama anahitaji na simu na nini, mimi namwachia. Sababu mimi sina cha kupoteza, mimi fundi bwana. Umeelewa?
Sawa.
Alafu kama unavyoona humu iko edge maana yake unaona mpindo.
Oh.
Kwa hiyo weka hela humu. Namba hii hapa nakuandikia hapa juu.
Jina anakuja nani?
Jina natoka Mesha.
Mesha. Ah, sawa.
Lakini mimi sio Mesha. Sawa? Hilo jina si unajua mambo ya kusajilia laini kitambulisho cha mtu.
Haya.
Haya, chapu sasa. Maana mnavyozidi kuchelewa hii TV inaweza ikaunguza na taa hizi. Nichekeche chapu niondoke na hela, nisiuweke sana. Ndoke nikapige hela, nipige hela ya ufundi, nipige hela ya simu, nipige hela ya yule boya. Mpaka naondoka mzee 400,000 450,000 hapa. Kiondoka huko na ama na mtaa. Aha.
Hii hapa.
Hapo safi eh?
Eh, tayari kasha kuingizia.
Ah, okay. Sasa naomba ukacheze.
Mm.
Mimi sipendagi kutengeneza vitu naangaliwa.
Haya, sawa.
Mtu mpe privacy. Mtu anapotaka kutengeneza kitu, nenda huko kasuke, nenda fanya vitu vingine. Mtu anatengeneza, akimaliza anawaita, njoni muangalie kitu chenu, swala linakuwa limeisha. Kwa hiyo mimi niachieni, najua mimi mwenyewe nafanyaje hapa. Nahitaji privacy. Hivi vitu vya umeme hivi mtu anaweza akawa anakuibia ujuzi kusimama pembeni.
Haya, sawa. Haya, sawa.
Hodi. Hodi. Asante. Samahani dada. Mimi naitwa Fundi Nyado. Nilikuwa Nimeelekezwa sehemu sasa nilipotea. Bahati mbaya nikatokea hapa hivi. Umeona? Nikamkuta faza kaka mmoja hivi ana vinywele nywele kama vyangu hivi, mstaarabu maskini ya Mungu, nikamkuta hapa nikamuuliza anielekeze. Sasa tumeenda sehemu hapo kaniacha. Kachukua simu yangu, kachukua kibegi changu. Lakini mpaka sasa hivi hajarudi. Imepita kama lisali moja hivi.
Mweusi mrefu mrefu hivi.
Eh, mweusi mrefu mrefu kavaa singlet hivi.
Ehe.
Sijui anakaa humu.
Dula huyo, kashafanya yake.
Unamaanisha nini kashafanya yake?
Dula hakai humu ndani. Anatokeaga tu hivi sasa sijui anakaa mtaa gani.
Yaani yule alokaa hapa akai humu.
Hapana.
Ah, wewe dada bwana, hebu kuwa serious bwana. Alokaa hapa yule basi akai humu.
Dula hakai humu ndani kaka.
Haya, anakaa wapi? Anaenda wewe upo juu kwake.
Mimi sipajui, ila tu ni kijana ambaye tumemzoea hapa mtaani, ila kiukweli hatujui anaishi wapi.
Ela nishikie simu yangu. Simu yangu dada. Yaani yule brother akachukua simu yangu, akachukua vifaa vyangu mimi vya kazi ndio vinaniweka mjini hapa. Ah, simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu. Simu yangu, simu yangu mpya.
Pole kakaangu. Acha mimi niingie ndani maana naona unanitilia tu huruma hapo.
Simu yangu. Eh, dada yangu.
Utanifanya na mimi nilie.
Simu yangu. Sasa yaani kuna binadamu wengine kwa nini watu wanakupa
Chukua na hii hapa ni ya kwako kaka.
simu yangu?
Pole. Ila Dula.
Binadamu mwingine mbona anakupa wanashindwa kuwa na imani jamani? Ni mtu nimemwamini alafu anakuja ananifanyia vitu kama hivi. Simu yangu. Wewe dada. Wewe dada, kwa kuniambia umjui yule. Ah, watu wengine sura safi lakini wezi.
Jamani, si mbona umekaa hapo?
Baba aliniambia.
Basi shika, shika. Shika.
Basi samahani, samahani.
Shika.
Lakini ni kwa ajili tu ya usalama, baba aliniambia kwamba nisiondoke mpaka nihakikishe umemaliza kazi zako zote.
Sasa usalama, hili begi mimi ningeondoka bila hili begi la vifaa.
Nisamehe.
Mpaka mudi ya kutengeneza yote inaisha. Asante. Mimi kuna binti mmoja hapo ndo issue ya TV.
Binti yangu huyo.
Ni binti yako.
Naam.
Hasa nilikuwa nazungumzia kuna mzee mwenye hii TV.
TV ni ya kwangu.
Yaani mchongo wote huu wa kwako wewe?
Sio mchongo wote. Hapo ulipo ni nyumbani kwangu mimi. Ukisikia huyo mzee Majaliwa, kwanza nilikuwa nawasiliana na wewe au kuna mtu mwingine nilikuwa nawasiliana naye?
Ni mimi.
Sasa kwa mzee Majaliwa ni hapa na mzee Majaliwa mwenyewe ni mimi hapa.
Hii kazi ni ya kwako au ni muigizaji?
Kazi ipi?
Yaani huu muonekano.
Nilikuwa namwagua mtu huko. Kwani kuna tatizo? Pesa sasa amekupa binti yangu?
Sijui hata kwa nini nimechukua.
Na nyingine ameniletea simu kwa nimekurushia pesa, si ndio wewe au?
Zote sijui kwa nini nimechukua.
Ah. Hebu nasikiza bwana. Sawa. Wewe hakikisha hii TV inawaka. Sawa. Mimi niko huko namalizia, kuna vitu vyangu namalizia. Mambo yote yawe sawa, nikirudi hapa dakika 2 tu. Sawa. Sababu kipindi naongea na wewe uliniambia hilo tatizo sijui ni nini, na shangaa umekuja umeniambia sijui kuna kitu kimeungua kingine, nimekupa na hela yangu 200,000. Sasa rekebisha bwana. Sawa, ni mambo tu ya kawaida fundi, sawa? Eh. Nakuja. Ah, bwana. Nimesahau chongo changu bwana. Endelea na kazi. Fundi. Kulikoni?
Sikii vizuri.
Labda nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi katika vitu ambavyo sivitaki ni hizi mambo hizi. Sio, unanielewa? Umekuja kutengeneza TV, tengeneza TV. Labda nikuonyeshe kitu kimoja unaweza ukanielewa. Angalia. Tulia. Yule mmoja yule alikuwa kama wewe yule. Rekebisha redio akanizingua. Yule mwingine kuna sofa ilikuwepo hapa, alirekebisha vibaya tu.
Naomba adhabu nyingine.
Mimi sina adhabu nyingine zaidi ya hiyo.
Nifanyaje mkuu?
Kiendacho kwa mganga hakirudi. Na mimi hata nikitoacho kwa mafundi wangu sikitaki.
Basi nikupe vifaa.
Nafikiri ukaungane na wale itakuwa fundisho.
Hapana.
Wewe naomba TV wake.
Au niwashe na kiberiti.